Bwana Yesu apewe sifa. Tunakaribisha katika ibada takatifu ya ndoa ya watendakazi katika shule mbili. Bibi harusi ni upande wa Kitungwa na bwana harusi anatoka upande wa Agape. Niwaone watu wa Agape wakipunga mkono kule walipo. Watu wa Kitungwa pungeni mkono kule mlipo. Basi nifanye utambulisho mfupi. Kushoto kwangu ambako kwenu ni kulia kwenu, upande waliokaa huku ambako ni upande huku ni upande wa ndugu, marafiki, jamaa wa bibi harusi, wa bwana harusi. Na upande wa kulia kwangu ambako nyinyi ni kushoto kwenu, hapa ni upande wa bwana harusi, bibi harusi. Kama mlivyowaona wanaingia, wale wazazi waliosindikiza kutoka kule nyuma wamekaa upande huku, upande huku ni wa bibi harusi, upande huku ni wa bwana harusi. Na matroni aliyotuongezea msafara wetu kule aliko, na yeye apunge mkono, na wenzake wote ambao wameongoza msafara, tafadhali mpunge mkono. Tunashukuru kuwafahamu. Mimi kama mwenyekiti wa kipindi hichi kwa muda huu, kwa ibada hii ya leo, jina langu ni Samuel Benjamin Okeye, ni chaplain wa Agape, na aliyetoa fungu kuu na ombi ni mkuu wa shule ya Agape Adventist Pre and Primary School. Mkuu wa shule, punga mkono pale uliko. Na tuko na chaplain mwenzangu Pastor Kikiwa, naye yuko pamoja nasi katika huduma ya hii ndoa. Popote pale Pastor Kikiwa ulipopunga mkono, tunafurahi kuwa na wewe Pastor Kikiwa.
Mungu mapenzi mkamilifu wapitayo fahamu za watu, twanyenyekea sisi wapungufu, wape baraka wapenzi wetu. Ewe mapenzi yasiyopimika, twawaombea kitini mwako. Wape mapenzi yasiyopimika, walioana mbele yako.
Mchana wa leo tuko katika huduma takatifu. Haleluya. Naomba nianze kwa kusema hivi. Tangu mwaka umeanza, hii kwa ya pili ya watumishi katika taasisi hii, conference hii ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Na kwa bahati nikatunukiwa heshima ya kushirikiana wenzangu katika kuifunga. Mungu awabariki sana. Ndoa ya kwanza ilikuwa ni ya mchungaji wa mtaa wa Kiromo, Mchungaji Mbwambo, iliyofanyika mwezi wa pili kwa mwaka huu. That's why yule kwa mwaka jana bwana unaanza kuwa mkongwe. Shauri yako.
Na hii ndiyo ya pili. Na ninashukuru kwa sababu wakaniruhusu na kuniomba niweze kusimama katika ndoa hii pia. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ni washukuru mama matrons mlio machi, wale mamaids, Mungu awabariki, mmevaa vizuri. Huwa mimi nina vigezo kwa sababu huwa hatuji hapa kwenye matangazo ya nini? Ya biashara. Hapa tunakuja kwenye ndoa takatifu. Haleluya. Haleluya. Matangazo ya biashara yanafanyika wapi? Nje. Haleluya. Kwa hiyo huwa tunatamani kitu kitakatifu kianze na utakatifu wake. Haleluya. Mchana wa leo tumekusanyishwa hapa na vijana wetu hao wawili, Gershon na Lilian. Gershon, punga mkono bwana. Watu wakuone. Haleluya.
Amen.
Lili, punga mkono bwana. Haitatokea bwana hii tena. Haleluya.
Amen.
Na ninaamini hawakudondoka kutoka kwenye miti, kwamba ni matunda yaliyoiva yakadondoka. Kuna wazazi. Hebu tuone wazazi wa Gershon. Kama baba yupo, mama, ndugu, simameni, simameni. Bwana wabariki sana. Oh, wote wamesimama. Simameni tu wazazi kwa ujumla, kuja mliokuja upande wa Gershon. Bwana wabariki sana. Kaeni, kama yuko baba na mama hapa wabaki wamesimama. Huyu ni mama, punga mkono. Baba, mababa wote wamejikusanya, mbarikiwe. Haleluya. Huo ni upendo wa aina gani? Wanakugawana wote, hamna kusema ni wa baba huyu. Mbarikiwe. Upande wa Lilian, ndugu, upande wa Lilian simameni wapendwa. Punga mkono. Haleluya. Mungu awabariki. Wengine mkae tuone baba na mama kama wapo, wabaki wamesimama. Pungeni mikono. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi hawa, maana wasingewalea hawa tusingewaona leo. Ni kweli si kweli? Kwa tunapowapongeza hawa tusisahau wazazi, maana kama ni kulala tongo macho huwezi kujua walipitia magumu gani. Si ndio mama? Si kweli? Siri anayo mama. Enzi hizo sisi tukizaliwa kulikuwa hakuna nepi, maana pampers zimekuja juzi. Kwa hiyo mtoto yuko uchi, anapachikwa kwenye mgongo wa mama uchi. Kwa hiyo akijisaidia haja ndogo unamtiririkia mama mpaka wapi? Tukisema hivi mnaona ni hadithi. Ni kweli si kweli? Ya tafikiri mama naye amejisaidia kwa sababu mtoto amesinzia yuko mgongoni. Kajisaidia. Alafu nashangaa ndume ikikua sema, mama, au unaniambia nini? Mama wewe. Wazazi ni wazazi. Haleluya. Lakini leo tunafurahi kwa sababu ya vijana hawa Gershon na Lilian, ambao kwa namna ambayo Mungu amewaongoza wametukusanya hapa leo, na nia yao ni moja tu: jamii ya kanisa na viongozi wa kanisa na jamii nzima waruhusu waishi kama mke na nani. Unajua tofauti ni nini? Tofauti ni hii: jamii itoe kibali na kanisa kitoe kibali, Mungu anaruhusu. Haleluya. Wako wengi wanaishi kama mke na mume bila kuruhusiwa. Si mnajua hilo? Jamii haijaruhusu wala kanisa haijaruhusu, jua Mungu hajaruhusu. Maana ni Biblia inasema kwamba mkikubaliana kwa mambo yenu ambayo yako sawa na mapenzi ya Mungu, mtakalokubaliana hapa duniani na mbinguni mfanya nini? Haleluya. Kwa hiyo ninawashukuru. Mchana wa leo neno fupi la Mungu, Mwanzo 2 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Na ni fungu ambalo tumesomewa hapa, Mwanzo 2 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana, haleluya, wa kufanana naye. Naomba upigie mstari hilo neno wa kufanana naye. Sasa shida ilitokea nini mpaka Mungu akasema si vema? Shida ilitokea nini? Shida ilitokea nini? Unapoanzia mstari ule wa juu, kuanzia mstari wa 11 na 12 na 13, ni Mungu anatengeneza bustani nzuri, endelea na mito na majina na kila kitu.
Ngoja nikienda naenda nacho kile.
Lakini unasoma kuanzia mstari wa 15, anasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kufanya nini? Na kuitunza. Kwa hiyo mwanadamu akiwa peke yake, Mungu alimweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Lakini kuna kazi kubwa alikuwa ana makusudi mpaka Mungu aseme si vema. Ngoja niwaambie, mwanadamu kuweka kwenye bustani ya Edeni na kila kitu, ailime na kuitunza. Mungu anapokuja kwenye fungu la 18, lakini shida iliyokuja, mwanadamu alikuwa hajatambua kwamba akiwa peke yake haina shida. Kwa hiyo aliona haina shida, hakutambua shida yake. Ndipo maana unamkuta hapa kwenye fungu la 19, Mungu akafanya kitu kuamsha hisia za mwanadamu kwamba anahitaji mwenzi. Fungu la 19 nasema Mungu akafanyiza wanyama kutoka katika mavumbi ya ardhi, kila aina ya mnyama akamleta. Halafu hao wanyama akawaleta kwa Adamu. Akawaleta kwa nani? Akawaleta kwa nani wapendwa? Adamu akawapa majina, na jina aliloita Adamu likawa ndiyo jina lake. Fungu la 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani akawapa majina yao. Sikiliza, sikiliza. Na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Yaani ngoja niwaambie, Mungu anaposema kwenye fungu la 18 si vema, ni Mungu anasema. Lakini kwa upande wa Adamu hajagundua upungufu. Hajagundua upungufu. Kwa hiyo kusudi Mungu asionekane ni dikteta, anaamua kumletea wanyama Adamu. Anaita, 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 akagundua mpaka mwisho hakuna aliyemwona mwanadamu. Mijusi wamepita, wa kila kenge, nyoka, panya, jongoo, simba, nini, wewe utaitwa simba. Mwisho anagundua kwamba nimebaki peke yangu. Kwa nini? Walipita wakiwa wangapi wangapi? Jike na dume, jike na dume, jike na dume. Anavita, akajikuta yuko peke yake. Sina mtu wa kufanana na nani? Ule upweke Mungu aliyokwisha amekwisha kuona ukatengenezwa ndani ya Adamu. Akagundua ninahitaji mtu na mimi wa kufanana na nani? Haleluya. Maana baada ya kugundua hapo, Adamu analazwa usingizi sasa. Kumbe umetambua, nikikuletea mwingine uta appreciate. Ngoja niwaambieni, kijana kama hajatambua kwamba anahitaji kuoa, hata ukimwambia oa haoi. Kweli si kweli? Hajatambua hitaji. Hata mwambie jamani, huyu binti anakufaa, wala binti na ndivyo hivyo. Lakini kengele kigonga, unaanza kushika breki tena, anakuwa kama fungulia mbwa. Kengele kigonga, nataka kuoa, tulia sasa. Nataka kuoa, tulia, nenda pole pole. Kengele imegonga, amegundua uhitaji. Sikiliza. Fungu hili tunalolisoma katika Mwanzo 2:18 Linalosema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sikiliza, ni Kiswahili tu chetu na Kiingereza tu, lakini katika lugha ya Kiingereza na katika tafsiri mbalimbali. Katika tafsiri mbalimbali neno hili wa kufanana na nani? Naye. Sikiliza, lina maana tofauti. Lina maana namna gani? Tofauti. Ngoja niwatafutie lugha fulani muone inavyosema.
Sikiliza, anasema
The Lord God also said, it is not good for the man to be alone. I'll make for him a suitable helper. Hiyo ni translation moja. Nitamfanyia msaidizi suitable, maana yake wa kufaa. Tuko pamoja? Wa kufaana. Ehe. Wengine ameandika fit for him, wa kumfaa. Ziko hapa nyingi, siwezi kuendelea kuzisoma, lakini kwenye Kiswahili chetu nasema wa kufanana. Naomba mchana wa leo unielewe. Ya maana ya fungu hili sio kufaana, ningesema wa kufaana naye, sio kufanana. Haleluya, haleluya wapendwa. Nitamfanyia msaidizi wa kufaana naye, fit for him, suitable for him. Haleluya. Unajua kuna tofauti ya kufaana na kufanana. Haleluya. Ni kweli si kweli? Kuna tofauti ya kufaana na kufanana. Maana nasema a helper fit for him. Wengine hapa wanatumia compatible for him. Haleluya. Suitable for him. Yaani ni maneno yanaonyesha kwamba ni kufaana, sio kufanana. Haleluya. Sikiliza, ndoa haijengwi na watu wanaofanana, inajengwa na watu wanaofaana. Haleluya. Migogoro mingi kwenye ndoa inatokea, yawezekana umebeba asiye wa kwako, hamfaani, not compatible, not fit. Sikiliza, yaani mnaweza mkapishana na mke wako kwa vitu vidogo vidogo, kwa sababu he was or she was not compatible to you. Ulibeba asiye wa kwako. Ndio maana ikitokea tu akakoroma, hili nalo la kuudhi. Mwenzako akikoroma kwa sani wa kwako, anamwambia hani, umelala vibaya, lala vizuri. Lakini kwako inafanya nini? Huwa ninawaambia vijana, kabla hujaoa unaweza kufikiria kila mwanamke ni wa kwako. Vijana ambao hamjaoa, kila aliyevaa sketi ni mwanamke, lakini sio mke wako. Wa kwako ni huyu. Vijana wa kike, kila anayevaa suruali kijana ni mwanaume, lakini sio mume wako. Mume wako ni huyu ambaye mtafaana. Na mchana wa leo niwaambie, kwa uzoefu wangu mdogo, ndoa nyingi wanagombana watu kwa sababu walibebana bila kufaana. Tabia haziendani kabisa, tabia haziendani. Kiko kisa cha mama mmoja aliolewa na mwanaume ambaye hawafaani. Kila mwanaume anachokifanya kwake ni nini tu? Kibaya, ni kero, hata angefanyaje. Mwanaume huyu alikuwa ni mfanyakazi ameajiriwa, mama ni wa nyumbani. Kinachotokea ni nini? Anamwambia mke wangu, tunaondoka saa 12, niwe nimeondoka basi angalau nimepata chochote cha kupoza tumbo. Mama naona Ikabidi yule mwanaume amwekee ratiba. Utaamka saa 11:30, unichemshie maji ya kufanya nini? Ya kuoga, uninyweshe nani, nitengenezee chai, 12 chai iwe tayari, 12:30 ninaondoka, sina hivi. Mama akaichukua ratiba, yani anaiona ni ngumu, utumwa huu, utumwa huu. Ngoja nikwambie, walienda wakakaa miaka 5 kwenye ndoa. Mama akasema siwezi kuendelea na ndoa hii ya utumwa. Ndoa ilivunjika, ikasambaratika, mme anabembeleza, mke haelewi. Wakakaa wakakaa wakakaa, kwa sababu mwanamke ndiye alikuwa ameacha, akaenda kuolewa na mfanyabiashara. Yule mfanyabiashara, safari ni za usiku, ni mchana, ni nini tu. Sasa kwa bahati nzuri, kale karatiba alienda kwa hasira, akakachukua akaweka kwenye mapochi yale ya kike ambayo hatumii, akaweka huko. Alipoondoka kwa huyo mke wa kwanza, mume wa kwanza, akaondoka na yale mabegi yake yote, mapochi yake kule, mahandbag yale huko. Akafika kwa huyu mke wa pili, baada ya kuolewa, alibahatika kuolewa, maana sio kubahatika kwamba utaenda kuolewa tena, haipo hiyo siku hizi. Kwa enzi hizo. Tunza wa kwako. Haleluya. Sikiliza. Basi mbona mnaniangalia wanawake kwa shida? Ngoja niwaambie, wanaume wamekuwa na shida zifuatazo. Moja, wanakufa sana kuliko wanawake. Ni kweli si kweli? Wajane ni wengi kuliko wagane. Tunza wa kwako. Ya pili, sasa hivi wanaolewa na wao badala ya kuoa. Kwa hiyo idadi inazidi kupungua. Tunza wa kwako. Nikisema hivyo si mmenielewa? Mmenielewa mjanielewa? Kwa wanaume mbaki ni wachache, maana siku hizi na wao wamegeuka wanaolewa. Sasa waliokuwa wanaoa siku hizi wanaolewa, wataoa akina nani sasa? Kesi ni kubwa. Huyu mwanamke akafika pale kwa huyu mke mume wa pili, ratiba haieleweki. Ni saa 8 mume ameingia, lazima ampikie, ampe na maji ya kuoga. Kweli si kweli? Ni saa 10 ameondoka, lazima afanye hivyo. Lakini kwa sababu alipenda, aliona faana, hakuumia. Ngoja nikwambie, siku moja ameshakaa muda mrefu, akasema kuna vitu humu nafikiri vimekakaa sana, sasa sivielewi. Anachambua chambua kwenye vitu vyake, akafika kwenye pochi hilo la siku nyingi, anataka kutupa, ngoja nifungue ndani, kuja kutoa mle, akakuta kikaratasi hiki ni nini? Utaamka saa 11, utafanya hivi na akakumbuka ni yale ya mume aliyefanya nini, aliyepita. Kuja kuangalia, mbona ratiba hii ilikuwa nyepesi kuliko ninayoyafanya ya sasa. Kwa sababu hakuwa wa kwake. Hakuwa wa kwake. Wapendwa, mchana wa leo tunapoongea kwa ajili ya Gerishon na Lilian, sikiliza. Shida katika maisha ya ndoa ni kosa linalotokea wakati fulani ambalo kulirekebisha ni kazi. Kila mwanadamu ameumbiwa mwanadamu wake wa kufaana naye. Haleluya. Ndio maana tunatofautiana kwa sura, kwa urefu, kwa unene, kwa wembamba, kwa weusi na kwa weupe. Haleluya. Wewe unayemuona ni mbaya ni mzuri kwa mwingine. Kweli si kweli? Na unayemuona ni mzuri ni mbaya kwa mwingine. Kweli si kweli? Na kwa sababu hiyo unaye mmoja tu wa kufaana na wewe, sio kila mwanaume. Kwa ni wasihi vijana ambao hamjaoa mchana wa leo, ninyi mlio machi, naona mmependeza. Ingawa mtu mmoja aliniambia usichague siku ya harusi. Wewe sikiliza, kama kuna kitu cha kufanya kwa umakini na kumtanguliza Mungu ni kutafuta mwenzi wa kufaana na nani? Na wewe, sio wa kufanana. Mabinti mpo hapo? Kama kuna kitu ambacho hutakiwi kufanya kosa katika maisha ni kutafuta mwenzi wa kufaana na wewe, sio wa kufanana. Na Biblia ndio maana imeweka wazi katika Mithali 18:22 anasema, sikiliza, na Mithali 19:14 moja linasema, mtu Pewa mali na kila kitu kutoka kwa baba, Mithali 19. Lakini mke mwema au mume mwema mtu hupewa na nani? Mtu hupewa na nani? Semeni, mtu hupewa na nani? Hilo ndiyo kizazi hiki hakitaki. Kwa wale wote wanaoenda makanisani na kuomba Mungu, naomba niwaambieni, unapofikia muda wa kuoa kuolewa, ndio inatakiwa uombe sana, maana mke wa kufaana na wewe unapewa na nani? Kati ya maelfu wanaotembea. Siku hizi vijana wetu hawaombi. Hata akiomba anaomba kufanya hivi, Mungu ninaomba unipe huyu, ameshafungua macho. Matokeo yake ndoa zimekuwa za shida, takwimu za kuachana zimekuwa ni shida, ni nyingi kubwa, taraka. Na iliyovunja rekodi ndoa katika Tanzania hii ni ndoa ambayo walifunga ndoa leo, kesho wanaenda kutaka kufaili divorce hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam. Yaani wamefunga ndoa leo, kesho wanataka kwenda kupeana nini? Taraka. Si kwamba ni wajinga hawana akili, hapana. Amebeba asiye wa nani? Wa kwake. Mambo hayaendi. Mambo hayaendi. Na ngoja niwaambieni wanandoa ambao tumeshaoa. Sikiliza wapendwa. Sikiliza wapendwa. Changamoto nyingi zinazopata kwenye ndoa zetu. Unapishana na mtu mpaka unashangaa kwa nini mnapishana. Hamwezi kuombana msamaha mkapatana, wakati mliambizana mnapendana nyewe wenyewe. Umebeba asiye wa nani? Wa kwako. Na hawezi kukuelewa. Siri inakuja wapi sasa? Tutatokaje katika kwa wale wanandoa? Hakuna kuachana, maana ulishaapa. Haleluya. Kinachotakiwa sasa ni kimoja. Ukishagundua kuna tofauti kwa sababu hatuendani. Nikimwambia hiki anasema hiki, nikionyesha hiki anaelekea huku, nikifanya hivi hivi, huyu mume wa namna gani? Huyu mke wa namna gani? Mbona anachukia wa kwetu? Mbona hapendi wa kwetu? Dawa ni moja mchana wa leo, mpelekee aliyemuumba. Haleluya. Na hii ndio siri. Huwezi kujibadilisha tabia. Kuna wanaume wanajaribu kupiga, unapiga ngozi lakini moyo uko pale pale, roho iko pale pale. Akikusumbua usipige, mpelekee aliyemuumba. Mwambie Mungu, ninakiri kabisa, wakati ninachumbia sikukuomba, nikabeba asiye wa kwangu, na kwa sababu nimeshampata huyu na siwezi kumwacha, mtengeneze afaane na mimi. Haleluya, mtengeneze afaane na mimi. Wacha kulalamika, utapata jibu. Umebeba sio wa kwako, hutapata jibu. Mtashauriwa, mtakwenda huko, mtafanya hivi, hutapata jibu, maana ulibeba asiye wa nani? Wa kwako. Mrudishie na uombe kabisa msamaha. Na wengi kwenye ndoa hatuombi, na wala tuliingia bila maombi. Ndio maana kuna shida kubwa. Utapata mashauri, utaenda kwa washauri, utaenda kwa wachungaji watakuombea. Jua tatizo liko wapi. Jua tatizo liko wapi. Mrudishie Mungu, mwambie Mungu, nilikosea ndio, lakini wewe ni Mungu wa msamaha. Huyu ninajua kabisa hatuelewani kwa sababu yawezekana hakuwa wa kwangu. Naomba umtengeneze tufaane. Haleluya. Kwa rehema zake Mungu anabadilisha tabia. Haleluya. Mungu anabadilisha tabia, atakusaidia. Mchana wa leo ninawatia moyo wanandoa wote. Haijalishi uko kwenye ndoa yenye changamoto kiasi gani, Yesu ana uwezo wa kuirekebisha. Haleluya. Yesu anaweza kuirekebisha. Lakini nawatia moyo wale vijana ambao hamjaoa wote. Sikiliza, kabla hujaoa mwambie Yesu kwa dhati. Haleluya. Piga magoti uombe. Maana hiki chuo cha ndoa ni chuo ambacho hakina kuhitimu. Ndio maana hawa leo watapewa vyeti leo kabla ya mtihani wa maisha. Kwenye kikao fulani na viongozi wa madhehebu ya wenzetu, tulikuwa tumekaa mahali fulani kule Dar es Salaam. Padri mmoja akapendekeza, askofu mmoja akapendekeza, akasema sasa kuachana kumezidi kwenye ndoa. Kuachana kumezidi kwenye ndoa. Kwa nini Tunawapa vyeti wakati hatujajua kwamba wataishi. Akapendekeza kwamba tungewapa muda wa matazamio, kwamba sasa ndoa inafungwa halafu hakuna kupewa nini cheti, tunawapa muda wa matazamio. Gershon na Lilian, muda wa matazamio, muende tuwapime kwamba mtaweza kuishi, halafu ndio tuseme sasa mnastahili vyeti. Hivi kweli ndoa ngapi zingepewa vyeti? Ndoa ngapi zingepewa vyeti? Hoja yake iliishia hapo, hakuna aliyeunga mkono. Maana unatazamia ndoa kwa miaka mingapi? Watu wanagombana hata wana miaka 25 30. Kweli si kweli? Itakuwa matazamia miaka mingapi? Na ninaomba niwaambie, ndoa haijengwi na cheti, ndoa inajengwa na Mungu. Haleluya. Na ninawasihi vijana mnaoingia kwenye ndoa, hakuna ujanja kwenye ndoa. Hakuna ujanja kwenye ndoa, maana haikuanzishwa na mwanadamu. Ndoa ni kipasua kichwa, yaani ukishamwacha Mungu, ndoa ni pasua kichwa. Uwe una pesa ni pasua kichwa, huna pesa ni pasua kichwa, uwe ni msomi ni pasua kichwa, huna elimu ni pasua nini? Kichwa. Ni kweli si kweli? Haina usomi. Nyie wote hapa ni mwalimu. Mwalimu mmoja aliyenifundisha physics miaka hiyo ya 80 alikuwa na shida katika ndoa, alipoitwa kusuluhisha, wewe umempiga mke wako, akasema hata katika principles za physics mimi sikumpiga. Ndoa haina principles za physics. Huna hata principles za physics. Gershon na Lilian, sijajua mnafundisha masomo gani? Hiyo ndoa haina digrii wala haijui. Tena inaweza kukupindua pamoja na digrii yako, ukatembelea kichwa chini, miguu namna gani, hata ujielewi. Ndoa haina mtu ambaye anasema mimi nimequalify, hakuna. Ndoa siri yake ni nani tu? Ninawasihi vijana, sikia yote, sahau yote, lakini la msingi, ndoa yenu haitajengwa kwa mashauri ya mtu mwingine isipokuwa Mungu aisimamie. Mkimwacha Mungu mtashangaa. Kanakuja tu kama kinyamkera katikati yenu, kinapindua huku na huku. Ukiongea hili mwenzako amekuelewa vibaya, ukisema hivi mwenzako vibaya, hey, tayari hali ya hewa imechafuka. Mungu peke yake awe ndio msimamizi wa ndoa yenu. Na siku mkimwacha Mungu hamtaacha kuona kila rangi. Mchana wa leo Biblia inatushauri kwamba kwa sababu Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa, ndoa zetu zote tuzikabidhi mikononi mwa Kristo. Haleluya. Ninatoa wito kwa wanandoa wote mlioko hapa, wale mlioko kwenye ndoa, usihangaike kutafuta mashauri, ni jamani ni shauri. Hangaika kutafuta uso wa Bwana katika ndoa yako. Haleluya. Mungu ataitengeneza hiyo ndoa. Mungu ataitengeneza hiyo ndoa. Hajashindwa na lolote. Kwa vijana ambao hamjaoa, wengi sana tunakosea katika hili vijana. Badala ya kuanza na Mungu kwenye mahusiano, mnaanza na nyie wenyewe. Ni kweli si kweli? Mnaoana kabla ya ndoa. Sasa utaombaje wakati umeshaoa? Unaombaje wakati umeshaoa? Ni wasihi vijana wangu, ndoa za leo zina changamoto kwa sababu ukianza vibaya usifikiri utamaliza vizuri. Siku njema huonekana asubuhi. Kweli si kweli? Siku njema huonekana asubuhi. Kama unataka ndoa yako iwe nzuri, naongea kama kiongozi wako, lakini mwenye kuona vijana wengi waliochanganyikiwa kwenye ndoa. Kama unataka ndoa yako iwe vizuri, anza vizuri. Haleluya. Fuata taratibu. Acha kugusana gusana kabla, halafu nakuja kudanganya. Maana utakapopata shida utashindwa Mwambia Yesu, maana una guilt conscience. Mchana wa leo ni wasifu. Kesho yako mafungu kadhaa ambayo nataka kukupatia. Mithali 15:17. Mpende mke wako, uache wengine, maana unatangaza kwamba jamani, sasa mimi ninaaga. Haleluya. Na kwenye laini zako zile, kama kulikuwa na majina ya akina Suzana, sijui ya akina Esther, ya akina Ruthi, kadiriti abakie Lilian peke yake. Maana unatangaza hapa na utaapa kwamba umewacha wengine, usiwaache kwa mdomo wakabaki kwenye simu. Maana hizi simu siku hizi zimevunja ndoa za watu wengi. Unaanza kumpa pressure mtoto wa watu, anaanza kusikia jamani, kesho sasa umeoa ndio hatusalimiane tena. Ha? Binti wa watu yuko jikoni anaanza tu, kuna mwingine tena. Futa. Haleluya. Ratiba zako lazima zibadilike sasa, maana unaye wa kufaana na wewe. Unatafuta nini tena huko? Sina hakika kama ulikuwa unapika na wasiwasi ulikuwa unakula magengeni. Mwisho wa magenge. Mwisho wa kula magengeni. Yeah. Kama unataka chakula kizuri mama apike, ingia jikoni na wewe umwambie mama, huwa hata mimi naweza nikakupikia hiki napikaka hivi. Akisha gundua hiki huwa napika hivi tayari. Sio anze kumwambia pika namna hii, kamuonyeshe. Ununue masufuria sasa, yale magengeni yaishi. Yaishi. Ratiba zako za kutembea lazima huyu azijue. Mlipewa semina, niliwapa wachungaji wakawapa semina. Sio Simba sijui na Mamelodi wanacheza mpaka saa 6 usiku mke ajui. Kweli ni Mamelodi wanacheza au umecheza vingine? Maana sasa Mamelodi unaweza kuta wanacheza kila siku. Mamelodi. Sikiliza fungu lingine hapa katika Mithali sura ya 9 na 5, na nataka hili ulisikie. Sura ya 5 mstari wa 15. Sikiliza. Unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. 16. Je, chemichemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Sikiliza 18. Chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wa kwako ni huyo. Yaani ukisimama kuapa ujue kwako ni huyo mpaka kufa. Haleluya. Najua umenielewa. Najua umenielewa. Katika dunia hii kafungu kamoja tu nikupatie kwa wewe mwanaume, sura ya 9 mstari wa 9 kanasema hivi. Ni Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9. Sikiliza haka. Mhubiri 9 mstari wa 9 anasema hivi: uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha, na katika taabu zote ulizotabikia chini ya jua. Uishi na mke wako kwa furaha. Kesho fanya kila mbinu kumfanya mke wako sio wa machozi, ni wa kufurahi. Baada ya miaka fulani ifike mahala unamuuliza mke wangu, hivi tulishawahi kugombana sana humu ndani? Nakwambia kwa kweli huwa ni kupishana kidogo tu kwa kawaida, lakini ndiyo sehemu ya furaha yako katika maisha haya. Ngoja nikwambie, unaingia kwenye ndoa, baada ya hapa ni kuzaa, kinachofuata ni kuzeeka, kinachofuata ni kufanya nini? Kufa. Ndio maisha yenyewe.
Ndio maisha yenyewe. Ndio nasema haya naye ni maisha ya ubatili. Ishi kwa furaha na mke wako. Haleluya. Wanaume sikiliza, unataka maisha ndio haya haya. Ishi kwa furaha na mke, maana nayo ni maisha ya ubatili tu. Haleluya. Wanawake, ishi na furaha na mume wako. Fanya mazingira yako yawe ya furaha, maana hata kujitabisha hakuna. Baada ya kusema hayo, binti, ulicho nacho ni kimoja. Waefeso 5:22-24 anasema umtii mume wako, ila akikwambia kutenda dhambi, Yaani mipaka asiguse kwa Mungu wa wapi? Haleluya. Mtii mume wako, jua namna ya kuongea naye, mengi wamekuambia. Haleluya wapendwa. Ninachowasihi mchana wa leo, vijana hawa wanaoenda kuunganishwa ndoa, ninawasihi mtangulize Mungu katika mambo yenu yote. Mungu awe namba moja. Muwe waaminifu. Muwe waaminifu. Huwa tunaongea haya kwa nyie, lakini natamani kwa hao vijana ambao hawajaoa na kuolewa, hao mtangulize Mungu. Lakini pia natamani kwa wanandoa, umtangulize Mungu. Haleluya, wanandoa wenzangu, mtangulize Mungu katika maisha. Maisha yenyewe ndio haya haya, hakuna maisha zaidi, ndio haya haya. Mwisho ni kuzeeka na kufanya nini? Na kufa. Kwa nini uishi kwa stress? Mtangulize Mungu, atakupa raha na amani. Baada ya kusema hayo, niwatakie baraka za Bwana na amani tele katika maisha yenu mnapoenda kuunganishwa kuwa mke na nani? Na mume. Jambo kubwa, mtangulize nani? Mungu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amina. Basi kwa kusema hayo, naomba nimkaribishe Pastor Kikiwa aendelee na huduma ya kuwaunganisha. Mimi nimefika mwisho na nitakuwa naondoka kwa ajili ya mkutano mwingine. Karibu Pastor.
Asante sana Mchungaji Deogratius Bambaganya, askofu na mwenyekiti wa kanisa la Sabato jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, kwa nasaha nzito kabisa kwa wapendwa wetu ambao Bwana amekusudia leo kuweza kuunganisha kama mume na mke. Haleluya! Wangapi mnasema amina kwa hotuba ya mwenyekiti wetu? Basi mara baada ya hotuba hiyo ambayo imejaa nasaha kwa ajili yetu wale ambao tumeoana zamani, na wakati nikiongea na Gershon pamoja na Lili, yani niliwatia moyo kwamba sijawahi kuhusika kwenye ndoa alafu ikavunjika. Kwa hiyo najua hapa ni jumla. Na pasta amesema ya kwamba kama kuna jambo limetokea ukagundua ya kwamba huenda ulinaye si wako, huenda ulikurupuka, Bwana anaweza akamfanye awe wako, hakuna kuachana. Haleluya. Japo ukimcheki Gershon sio mtu wa kukurupuka, namna tu alivyo, sijajua mbali kama mnamuona vizuri, yuko smart kichwani kama alivyovaa. Haleluya. Lakini pia Madam Lilian pia sio wa kukurupuka. Yeye ni mchanganyiko wa Msoma na Usukumani kule, ogopa, hawakurupukaji hao. Na rafiki yangu yeye kutokea kule milimani ambako injili iliingia kwa mara ya kwanza. Kwa kama unatafuta Roho Mtakatifu, nenda Mamba Miamba kule Upareni. Baada ya hapo niwaombe msimame maharusi. Sijajua kama ngoja kuna kitu fulani natamani tukaone hapa. Si kaeni kwanza, kaeni kwanza. Kuna kitu fulani. Najua leo ni siku yao. Nimuombe Gershon aweze kabla hatujaendelea na viapo hivi, atazame kwanza kusanyiko lililopo, aone ya kwamba Bwana amempatia watu wanaompenda, alafu awapungie hata mkono hivi. Hale, mbona unapunga haraka haraka afu apiga picha mko wapi? Hao wanakupenda. Bibi harusi na wewe taratibu kwa mapozi. Ukiona mwanamke anaambia simama, anasimama, tafikiri yuko jeshini. Umeona eh?
Ogopa. Punga kidogo, au wanakupenda ni wale wamekuja hapa. Niseme tu ya kwamba mchungaji amewasimamia, na kusimamiwa ndoa yako na mchungaji ni heshima ya pekee sana. Mchungaji Laswai pamoja na mama, simameni wapungie wapendwa mikono. Mchungaji Laswai pamoja na mama mchungaji Laswai. Yaani ndoa ya leo inafanana na kwetu kabisa. Mimi pia ndoa yangu ilisimamiwa na mchungaji Yusufu Juma. By then alikuwa mkurugenzi wa vijana South Nyanza Conference. Ndoa zinazosimamiwa na wachungaji, hata mawimbi yakija hachomoki mtu. Haleluya! Basi naombe maharusi msimame sasa kwa ajili ya viapo. Nikuombe Gershon utuhakikishie kama ni yeye kwa kumuondoa utaji, ili wale wambea wote wanaotamani kumuona bibi harusi basi wapate fursa baada ya kuthibitishiwa ni yeye.
Yeah.
Hilo tabasamu tu wewe, hata kama hujasema tukajua ni yeye, sababu ungeona tofauti ungeshtuka kwamba hawa pale eti wapare Wasukuma Wajita wa vipi, changanyia ni. Basi mara baada ya kuhakikishiwa ni yeye, ninawasihi ninyi nyote wawili mjibu mtakapojibu katika siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitakapofunuliwa. Ikiwa mmoja wenu anajua sababu yoyote au kipingamizi chochote kile ili msiunganishwe halali katika ndoa, basi aseme sasa. Jueni kwa hakika kabisa ya kwamba watu wote walioozwa isipokuwa kama ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Bwana harusi, utarudia maneno haya. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote ili mimi
sijui pingamizi lolote ili mimi Gershon Andrew Robert
nisiunganishwe kwa ndoa na.
nisiunganishwe kwa ndoa na Lilian Samike John.
Anatuambia hajui, ametuambia hajui. Haleluya! Na mimi nakuombea usitafute, yaani baada ya hapo usianze usiwe mfukunyuku. Bwana Yesu asifiwe. Bibi harusi, na wasihi watu wote walioko hapa,
Nawasihi watu wote walioko hapa,
nashuhudia kwa kweli ya kwamba
nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote ili mimi Lilian Samike John
ili mimi nisiunganishe kwa ndoa na.
nisiunganishwe kwa ndoa na Gershon Andrew Robert.
Umenikumbusha hata namna ya kutamka. Nani yule mchungaji akamwambia utamka jina la mpenzi wako lazima uweke kidogo. Unataka arudie? Alafu kanuni ya mwanamke sauti. Umesikia sauti hiyo? Hiyo sauti isiishie leo hapa leo. Sijawahi kuona mwanamke anayeongea sauti nyororo afu akapigwa makofi. Unless mwanamume ni taira. Mwanamke silaha yake ni kasauti nyororo na macho yanakuwa kama vile analalala hivi. Usitoe macho utafikiri bodaboda imewasha full, utakula makofi. Gershon, umepata mama anayejielewa. Hapo tuna kazia tu kwamba sauti ndio hiyo hiyo. Mwanaume unapigwaje? Mwanamke, mimi namaanisha mwanamke unapigwaje? Wanawake wanaopigwa utaona tu viatu vimeisha, nyoe hata alihudumia watoto. Usipopigwa na kuhakikishia wewe mume wako nadhani ni taira naye pia umemchokonoa mwenyewe. Sauti hii Lili uendee nayo. Bwana harusi, je, unamkubali mwanamke huyu awe mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi pamoja naye katika maisha matakatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wote utakaa naye tu peke yake siku zote nyinyi wawili mtakazoishi.
Ndiyo, nakubali.
Umeona bibi harusi anatabasamu kwa mbali kusikia ameacha wote. Kwenye kuacha hapo ndio kazi, ameishinda tayari. Haleluya! Bibi harusi, Je, unakubali mwanamume huyu awe mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi pamoja naye katika maisha matakatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wote utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi wawili mtakazoishi.
Ndiyo, nakubali. Mungu anisaidie.
Ako kamwisho wako. Mungu afanyaje? Hapo panahitaji msaada wa nani? Lakini kuna watu ving'ang'anizi, yani wengine wako hapa hapa hawaamini kama yule anaolewa. Afu wewe umekasirika, tutakushtukia. Hebu jichekeshe chekeshe unapokuwepo hapo. Kamera zinazunguka kwa kama wewe ndio hivi kwa shairi. Na mimi wasiulizage anayepinga, mtu mwenye pingamizi siulizage. Kanuni ya ndoa inasema utakiwa uniletee pingamizi zamani. Kwa hiyo unasubiria kuulizwa, imekuwa kwako. Haleluya! Lydia imesema Mungu amsaidie, anawaacha wote. Yaani maana yake usije ukadhania kwamba watu walikuwa hawampendi. Ila katika waliompenda yeye akagundua huo upendo wako ni wa dhati. Na leo usidhania kwamba Gershon hakupendwa. Katika wengi waliompenda amegundua wewe upendo wako ni wa dhati. Ni nani anayemtoa bibi harusi huyu kuolewa na bwana harusi huyu? Takuomba uje hapa mzee, ushike maiki. Kama unakuja na mama ni vizuri kabisa. Baba mmoja mahali fulani akasema mimi ninamtoa jumla. Kama kumbe kuna rejareja jumla. Mzee tumsikie leo anasemaje. Tashika maiki, msubirie mama, naona anakusindikiza. Alafu mtageukia washiriki huko ili pia kamera ziwaone. Karibuni.
Kwa niaba ya familia ya Semike John, namtoa mimi Johannes, namtoa mdogo wangu mtoto wetu kwenda familia ya Gershon Andrew Robert, na Mungu awatangulie katika safari hii.
Haleluya. Barikiwa sana. Nimefurahi kuona mama naye yupo hapo anahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Mbarikiwe sana. Bwana harusi, unaruhusiwa sasa kushikana mikono na bibi harusi, kwa maana wazee wamesharuhusu. Siku ya leo ni siku ya kuhakikisha unamwangalia vizuri kabisa. Watu wa kamera mnasemaje? Hapo mnapata picha au tusogee hivi? Sogee hivi kidogo. Kweli tu huru, kwa sababu tunatamani wapendwa wao wapate kumbukumbu. Hii siku ni yao. Hii siku ni yao. Sasa tunaenda kwenye viapo ambavyo hivi viapo vinapomalizika tu, maana yake hawa wapendwa wanakuwa wameshakamilika kuunganishwa na Mungu wa mbinguni. Bwana harusi, na wasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie ya kwamba mimi nakutwaa wewe
washuhudie ya kwamba mimi Gershon Andrew Robert nakutoa wewe Lilian Samike John
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa maskini, katika ugonjwa na katika afya,
kwa utajiri na kwa umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Kesho narudia hapo kwa sababu wanaume mara nyingi mama akiugua ugonjwa kwa mrefu unampeleka nyumbani kuugulia huko. Wewe ni hapa, hata aumwaje utakuwa naye. Haleluya! Ambao wake zetu tumewapeleka nyumbani kuugulia huko, kamchukue haraka sana. Gesho nikasema katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
Nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu Na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu.
kulingana na amri takatifu Kwa mambo hayo
Mpe sasa
nakupa ahadi yangu.
hiyo ya kiparepare hiyo, wewe tuione. Ehe. Kuna watu naona wanaangalia ili waige. Bibi harusi na wasii watu wote walioko hapa.
Ninawasihi watu wote walioko hapa,
Kina mama, igiza sauti hii, utakula mema ya nchi. Nitarudia kwa ajili ya mama ambaye ulikuwa una chati. Sikiliza, fanya mazoezi. Ikiwa ulikuwa unapigwa leo itakuwa ndio mwisho. Haleluya! Na wasii watu wote walioko hapa
wasihi watu wote walioko hapa washuhudie ya kwamba mimi Lilian Samike John nakutoa wewe Gershon Andrew Robert
washuhudie ya kwamba mimi nakutoa wewe uwe mume wangu halali kwa ndoa,
uwe mume wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa maskini,
kwa utajiri na umaskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa utajiri wili na kwa umaskini.
kwa utajiri na kwa umaskini.
Hivi unajua unachokisema? Sasa sema mtu mwenyewe sasa hivi hela hana. Nitakwambia uliapa. Haleluya. Unajua kuna akina mama ambao wameacha waume zao kwa sababu waume zao wamefukuzwa kazi. Kiapo kinasema kwa utajiri na kwa umasikini. Kama uliondoka kwa mume wako urudi mara baada ya ndoa hii. Bwana Yesu asifiwe. Lili katuambia hata ukifulia, tuombee ufulie. Yeye kasema hana shida, nikupende na nikutunze
Nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu, na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu. Mpe sasa. Sijajua itakuwa ya Kisukuma, ya Kita, huyo hapo. Nione watu waliokaa, wamekuja mtu na mke wake, onyesha mikono. Kuna baba pale naenda yee. Niwape fursa, kumbatianeni kidogo. Kumbatianeni kidogo. Kama umekaa na mke wako, pastor, mbona una nini? Au sababu ulikuwa naye toka asubuhi, hata sasa hivi mpe ya kanisani. Haleluya. Na wewe vipi? Kumbatia, nimekuagiza. Ng'ang'ana, ongeza dakika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeona wanapokumbatia kuna mtu akafanya. Maana yake toka akumbatiwe siku ya ndoa ndio mpaka leo. Basi aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Gershon Andrew Robert na Lilian Samike John wamekubaliana kuishi maisha matakatifu ya ndoa, na wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, na kwa mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wametangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa sheria ya nchi, wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awalinde, Bwana awabariki, Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili, Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amen. Tutakapokuwa tunaomba hapa, niwaalike wachungaji mlioko hapa, karibuni hapa. Mchungaji Benjamin, karibu hapa. Wachungaji, kama kuna wachungaji wako hapa, karibuni tushiriki kudai baraka za Bwana kwa ndoa hii. Nilishakaa na wapendwa hawa, mimi na mchungaji Benjamin na mchungaji William Izungo, tulipata muda. Hii ndio imepata washauri wengi na mwenyekiti pia alipata muda, tumeshaongea nao mengi sana. Ukweli ni kwamba hii ndoa leo wanaianza kiutakatifu. Haleluya, haleluya. Tupige magoti. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, katika jina Muasisi wa ndoa. Wewe ndiye uliyeingiza wazo kwa Gershon, na wewe ndiye ambaye ulisababisha Lilian akubaliane na wazo. Jina lako litukuzwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mashauri ambayo vijana hawa wameyataka kutoka kwa mwenyekiti wetu Mchungaji Bambaganya na kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano Mchungaji Andrew William Andrew, lakini pia kutoka kwa mchungaji wao pale katika kanisa la Agape Mchungaji Benjamin, na kutoka kwangu. Tunafahamu ya kwamba kila waliloliomba Baba uliwajibu. Hata pale ambapo walikuja mbele zako na kukuomba msamaha kwa mapito yao kama vijana kipindi cha ujana, Yesu, kwa sababu wewe unasikia na unajibu maombi, ninaamini ulishawasamehe na kuwaandaa kwa ajili ya tukio kubwa la leo ambalo Bwana unakwenda kulifanya mwenyewe, kuwaunganisha kuwa mume na mke. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya baraka za umoja. Wewe ambaye ndiye chanzo cha umoja, wewe ambaye umekuwa ukiombea kanisa lako liwe na umoja, na kwa sababu ndoa inawakilisha kanisa, mahusiano ya kanisa na wewe, ninakusihi mahusiano ya Lili na Gershon yaendelee kuwa na umoja katika jina la Yesu Kristo. Wapatie baraka za kimwili zitakazoambatana na watoto. Fungua viuno vyao, wapatie watoto wa kiume kwa wa kike sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninaomba kwa ajili ya baraka za kiuchumi. Ndoa hii, muunganiko huu uwe sababu ya kufungua baraka kwa Gershon, baraka kwa Lili, wawe na fedha za kutosha kwa ajili yao na kwa ajili ya familia unaokwenda kuwapatia. Baba, wapatie baraka za kijamii, wafundishe kuishi wakijua ya kuwa wapo wazazi, hivyo wasije wakawasahau wazazi, kwa sababu ndiko siri ya baraka iliko. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya baraka katika mipango mbalimbali, wana mipango mingi. Yesu, weka mkono wako wa baraka. Ikiwa kuna lolote linalohitajika Baba kwa ajili ya ndoa hii changa, Yesu wapatie. Kama ni afya, wapatie. Usisikike ugonjwa katika familia yao, kwa sababu hii ni ndoa ambayo inapaswa kuzitangaza fadhili zako, ili vijana wote watakapoiona ndoa hii watamani nao kufanya kama vijana hawa walivyofanya leo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wazazi wao, wabariki. Tunaposhuhudia ndoa hii Baba, unapoiunganisha mwenyewe leo Baba, zile ndoa za zamani ambazo zinasuasua nazo Baba ziunganishe katika jina lako Yesu Kristo. Ndivyo tuombavyo tukiamini ya kuwa tayari Kristo umewaunganisha wapendwa hawa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Wapendwa hawa tayari sasa ni mume na mke. Kama kuna mtu alikuwa na vizia vizia kwamba kuna mmoja atakataa, atasema nina kizuizi, imeenda hiyo, imeenda hiyo, imeenda hiyo. Hapa tuko na Mr. and Mrs. Gershon. Ninaomba kujua kama kuna kikundi cha kuimba tunapokwenda kusaini vyeti. Mikono msiachiane, yaani sasa hivi mtakuwa mnaachana pale mnapofika tu muda wa kwenda kwenye vipindi, katikati ya lami pale unaenda Agape, huyu anakimbia Kitongo. Ndio mwendo huo. Bafuni hivyo hivyo, chooni hivyo hivyo, kila sehemu. Simesema mtaambatana. Haleluya. Karibu Labda anza tu kuimba.
Ndugu wametimiza agizo la Bwana, si vyema mtu awe peke yake. Nasi tumeshuhudia maarusi hawa wameunganishwa leo kuwa mwili mmoja. Ndugu wametimiza agizo la Bwana, si vyema mtu awe peke yake. Nasi tumeshuhudia maarusi hawa wameunganishwa leo kuwa mwili mmoja. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, ni mpango wa Mungu toka hapo mwanzo. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, ni mpango wa Mungu toka hapo mwanzo. Mlipounganishwa siku hii ya leo, jambo moja la muhimu, Mungu ni wa kwanza. Mlipounganishwa siku hii ya leo, jambo moja la muhimu, Mungu ni wa kwanza. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, ni mpango wa Mungu toka hapo mwanzo. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, ni mpango wa Mungu toka hapo mwanzo. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, ni mpango wa Mungu toka hapo mwanzo.
Basi tumefikia kwenye hatua ya kukabidhi vyeti kwa mujibu wa taasisi ya ndoa. Mtu anahitimu mwanzo. Ya maana leo hawa tayari washahitimu, wanapewa vyeti kwa ishara ya kwamba hakuna kurudi nyuma. Ndoa kwa mujibu wa Biblia hakunaga kuachana. Kama kuna mwanamume alipaswa kumwacha mke wake alikuwa ni Adamu, kwa sababu yeye akashangaa tu mwanamke anakuja na tunda kapewa na nyoka. Angesema mimi kuanzia leo sikuelewi, rudi ulikotoka. Pamoja na dhambi, ndoa ikaendelea. Kwa hiyo tunawaombea wapendwa hawa, hatuwaombee wapate changamoto, lakini vyovyote vile wapite. Basi tunakwenda kukabidhi vyeti ili baada ya hapo tumwachie MC atuambie taratibu za picha za ndani ya kanisa na hatimaye taratibu ya picha za nje ya kanisa. Mimi nitamkabidhi. Najua ndoa ya leo ni kati ya makanisa mawili, kanisa la Agape Primary School na kanisa la Kitumbwa Secondary School. Mimi leo ndo naolewa, maana ndio bibi harusi anatoka kanisani kwangu. Pastor hapa yeye ndo anaoa, bwana harusi anatoka kanisani kwake. Haleluya. Sasa pastor, wewe utampa cheti bwana harusi, bibi harusi. Mimi nampa bwana harusi. Nitamwomba yule MC wa ndani ya kanisa kama yuko jirani ili tuone protocol zilizokaa.
Shangazi kigelegele, shangazi.